Ni matumaini yangu mzima mtazamaji wa MCL Digital, karibu MCL magazetini. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Ni Juni 28 leo, zimebaki siku mbili kumaliza mwezi huu wa sita. Karibu tuchambue sote magazeti yetu. Leo tutakuwa na magazeti mawili, gazeti la Mwananchi lakini pia gazeti la Thecitizen. Kwa kwanza kabisa tutachambua gazeti la Mwananchi. Mhariri msanifu mwandamizi wa gazeti hili la Mwananchi anakupatia kitu gani kimejiri? Moja kwa moja tumsikilize.
Asante mtangazaji wa MCL Digital, msomaji wetu wa gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo atarajia historia yetu kubwa ni kuhusu kuhojiwa kwa Edward Lowassa. Nini kimejiri na ulinzi ulikuwaje? Asome gazeti la Mwananchi. Msomaji wetu pia ataweza kupata habari kubwa kuhusiana na Kibiti, ambapo mwanasiasa Hashim Rungwe amezungumzia swala hilo. Amezungumza namna gani na ameshauri vipi serikali? Soma gazeti la Mwananchi utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Lakini vile vile tuna habari kutoka Handeni kuhusiana na disco la Idi limezua baraa kule. Baraa gani? Pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi. Katika upande wa michezo, mchezaji Donald Ngoma amezipa mkono kwa heri timu za Simba na Yanga. Wapi anakwenda? Pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi.
Ni Nuru Shija huyu, mhariri msanifu mwandamizi wa gazeti la Mwananchi. Sasa tunaelekea gazeti la Thecitizen. Mwandishi mwandamizi wa gazeti la Thecitizen, Siriako Sibuguzi, yeye anatueleza hasa ni nini kimejiri. Tumsikilize.
Leo katika gazeti la Thecitizen habari kubwa ni kuhusu Mheshimiwa Edward Lowassa, waziri mkuu mstaafu, kuitwa na polisi. Kuna pale maelezo ya onyo ambayo yametolewa. Sasa sisi tunakuletea taarifa. Je, Mheshimiwa Lowassa amezungumza nini baada ya kuitwa na polisi? Hiyo ndo habari yetu ya kwanza, na nyingine pia tunaangalia uamuzi ambao wamefanya Mheshimiwa Rais Magufuli kuhusiana na ule mpango wa matokeo makubwa sasa kusitishwa sasa rasmi. Sasa huu mpango ulikuwa unategemewa kuendesha malengo ambayo yalikuwa yanafikia mwaka 2025. Sasa tunaangalia kwa undani hii ina maana gani baada ya kufanya maamuzi. Na katika michezo pia tunazo habari kuhusiana na michuano ya mbio za magari. Mwezi wa 8 kutakuwepo na michuano ya mbio za magari ambayo utafanyika Bagamoyo, na madereva maarufu kutoka nchi 7 wanategemewa kufika hapa nchini. Sasa Thecitizen inawahoji madereva wa hapa nchini kujua matarajio yao katika hii michuano inayokuja. Kwa hiyo kupenda kujua zaidi wamezungumza nini, pata nakala yako ya Thecitizen.
Tumetia nanga na hatuna la ziada kwenye uchambuzi huu wa magazeti. Ungana nasi jioni leo kupata matukio, kitu gani kimejiri siku nzima ya leo. Lakini pia usikose kutembelea mitandao yetu ya kijamii. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.